Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekea Baitul Maqdis, lakini mara kwa mara anaelekea Makka. Muda wa swala ukifika, na maswahaba wanaelekea Baitul Maqdis. Akimaliza swala, akiwa anatembea, akikaa sehemu, anaelekea Makka. Wakati mwingine anaangalia juu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah ambaye ni allamul ghuyube anajua yaliyomo ndani ya nafsi kabla mwanadamu hajatamka. Allah anafahamu makusudio ya mtu. Allah akamteremshia aya, anamwambia qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tunakuona ewe Mtume mara kwa mara unaangalia juu, moyo wako unatamani Maka, lakini usiwe na wasiwasi, tutakuelekeza huko unakotaka. Miezi 6 Waislamu katika mji wa Madina wanaelekea Baitul Maqdis. Aya zimeshuka usiku za kuelekea Makka. Maswahaba ambao walikuwa hawana taarifa kwamba aya zimeshuka na kibla kimebadilishwa. Katika mji wa Madina kuna msikiti unaitwa Qiblataini. Wale ambao wamekwisha fanya ziara katika mji wa Madina wanafahamu huo msikiti. Maswahaba katika swala ya alfajiri wanaswali, wanaelekea Baitul Maqdis. Anatokea mmoja katika maswahaba, yeye aliswalia katika Masjidi Nabawi, katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anapita anawakuta Waislamu bado wanaelekea Baitul Maqdis. Akatoa sauti akiwa nje, kibla kimebadilishwa, kibla kimebadilishwa. Imam ambaye ni mmoja miongoni mwa wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akageuka. Imamu anageuka na maamuma wakamfuata, wakaelekea Makkah al-Mukarrama. Imamu hakusubiri kwamba acha hii swala ya alfajiri tuimalizie hii rakaa moja iliyobaki. Wakisikia maamrisho ya Allah, maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, asamu wa taa, hakuna kusubiri. Vile vile siku ya Ashura ambayo ni kesho, Mayahudi walikuwa wanaifunga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuangamiza Firauni. Firauni kaangamizwa katika mwezi wa Muharram tarehe 10, na Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Muharram tarehe 10 Allah amemuokoa Nabiullahi Musa alayhi salam pamoja na Banu Israil, wale ambao wamemwamini Nabii Musa alayhi salam. Kwa Mayahudi wakawa wanafunga kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Somo ya Ashura ni somo ya muda mrefu kabla ya kufaradhishwa Ramadhani. Na upande wa Waislamu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa ni wajibu, ni lazima kufunga Ashura. Wakati inafaradhishwa Ashura, Mtume sallallahu alaihi wasallam mida ya asubuhi, jua limekwisha chomoza, anamtuma mmoja katika maswahaba apite barabarani katika mji wa Makka kabla ya kuhamia Madina, anawaambia ya kwamba yeyote ambaye hajala chochote aweke nia, leo ni siku ya Ashura, na yule ambaye kisha kula ajiziwie hadi jioni. Baada ya kufaradhishwa Ramadhani, ule uwajibu wa Ashura ukaondoka, ikabaki kuwa ni sunna. Na kwa sababu Ashura ni swaumu, asili yake ni katika ahla alkitabi, kwa ajili ya wale waliotangulia, ndio akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeyote atakayefunga saumu ya Ashura ahtasibu ila Allah, nataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Akamsamehe madhambi ya mwaka ujao. Angalia somo ya Arafa, yule atakayefunga Arafa anafutiwa madhambi ya miaka 2. Kwa nini? Kwa sababu ni ibada ya ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, katika saumu ya Ashura ni vyema Muislamu kufunga siku moja kabla yake pamoja na siku yenyewe, kwa maana wale ambao wameamka wanafunga siku ya leo, alhamdulillah, tarehe 9, wakamilishe na kesho ambayo ndiyo Ashura tarehe 10. Wale ambao hawakufunga hawana taarifa, wafunge kesho tarehe 10 na kesho kutwa tarehe 11 kwa ajili ya kuwakhalifu ahla alkitabi. Ndugu zangu katika imani, hizi ni ofa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anauletea ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kufutiwa madhambi ya mwaka mmoja. Kwa maana mwaka ujao hapa katikati unafanyafanya tu madhambi, malaika hawaandiki. Ya subhanallah, hizi ni rehma za Allah kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, tusipoteze hiyo fursa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumo ndani ya mwezi wa Muharram, tumeingia katika mwaka mpya wa Kiislamu, lakini wengi katika Waislamu hawana habari kwamba tumo ndani ya mwaka mpya. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama alifunga somo ya Ashura na akawaamrisha maswahaba, akawaamrisha Waislamu wafunge. Na katika somo ya Ashura katika mji wa Makka, wakati maswahaba wanafunga radhiyallahu anhum, walikuwa wanawafanyisha watoto mazoezi. Baba mwenye nyumba yupo na mtoto mdogo hajafikia umri wa kufunga, lakini baba kwenye swala ya alfajiri anatoka na mtoto, wanatembea naye ili mradi mtoto asiwi katika mazingira ya nyumbani, anaweza akataka maji, akataka chakula. Mpaka wakati mwingine baada la asri mtoto amezidiwa, ndiyo anapewa maji, lakini hapa katikati mazoezi yamekwisha anza na mapema. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama alimshukuru Allah kwa kufunga somo ya Ashura. Kwa hiyo jambo la kheri pindi linapotokea, linapopatikana, yatakiwa Muislamu amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa katika mji wa Khaibar katika mwaka wa 7. Waislamu wakaukomboa mji wa Khaibar. Walikuwepo Mayahudi, palikuwa na ngome za ajabu nzito. Baada ya Waislamu kupata ushindi katika vita vya Khaibar, baada ya muda akawasili katika mji wa Khaibar Jaafar ibnu Abi Talib, kaka yake na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma. Kitendo cha kuukomboa mji wa Khaibar, Waislamu kushinda na kufika Jaafar, muda mrefu alikuwa haonani na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Furaha aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama, akasema ya kwamba Biayuhuma usar, ni furahi kwa lipi? Biqudumi Jafar am bifathi Khaybar? Ni mshukuru Allah kwa kufika Jafar, miaka 10 hawajaonana. Jafar yuko Yemen anafanya dawa na kuukomboa mji wa Khaybar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka chini akasujudu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo Muislamu, upo kazini, upo safarini, upo mkoani, upo nje ya nchi, unapewa taarifa mke wako kajifungua salama, mshukuru Allah, shuka chini, sujudu. Na wanaeleza wanachuoni wa sheria, sijida ya shukru, ukiwa unasujudu kwa ajili ya kumshukuru Allah, sio sharti kuelekea kibla, sio sharti kuwa na udhu. Unasujudu unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi ambao wapo ndani ya ndoa Allah hajawaruzuku mtoto? Wewe Allah anakuruzuku Alhamisi na Ijumaa, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameeleza katika surati Shura ya kwamba lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima innahu alimun qadir. Ufalme ni wa Allah kwa vyote vilivyopo mbinguni na ardhini. Allah anaumba atakavyo. Yahabu liman yashau inatha, Allah anampa amtakaye zawadi, hiba. Ukipata mtoto ni zawadi, sio akili yako au nguvu zako. Kuna baadhi ya watu wanaeleza ya kwamba ukitaka mtoto wa kiume ni wewe mwenyewe, ukitaka wa kike ni wewe mwenyewe, ukitaka tau ama mapacha wa kiume tu ni wewe mwenyewe, au wa kike na wa kiume utakavyo. Vitu vya uongo kwamba unakutana na mke wako mchana baada ya tendo la ndoa kwenye mida ya saa 8 kuelekea saa 9. Ukishamaliza tendo la ndoa, yatakiwa mwanamke alalie ubavu kwa muda wa dakika 30 kwamba atapatikana mtoto wa kike. Habari za Abunwasi, hiyo ni kazi ya Allah. Na kuna baadhi ya wanamume huenda wanawatuhumu wake zao kwamba kwa nini wewe unajifungua watoto wa kike, kila ukijifungua ni wa kike, wa kike, wa kike. Inafikia mwanamume anamwambia mke, mimba ya safari hii ukijifungua mtoto wa kike unakwenda kwenu. Subhanallah. Na mahospitali madaktari wanasema kwamba yule mwanamke hawezi akajifungua mtoto wa kiume kwa sababu mbegu zake ni za kike tu, mayai yake ni ya kike. Si kweli, maneno ya uongo. Hiyo ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kazi ya madaktari. Allah yahabu liman yashau inatha, Allah humpa zawadi amtakaye watoto wa kike. Na wanaelezwa wanachuoni wa tafsiri katika hii aya, Allah ameanza kutaja wanawake kabla ya wanamume, kuonyesha ya kwamba idadi ya wanawake ni kubwa kuliko wanamume. Kuna wale ambao Allah anawapa watoto wa kike peke yao, unatamani mtoto wa kiume lakini Allah anakunyima. Wayahabu liman yashau dhukur, na kuna wale ambao Allah anawapa watoto wa kiume. Inafikia mama anatamani apate kabinti ka kike japo kamoja, Allah kisha kataa kwamba wewe utazani madume tu. Allah anasema au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, kuna wale ambao Allah anawachanganyia, anazaa watoto wa kike na wa kiume. Mtu unaweza ukaanza na mtoto wa kiume akaja wa kike, wa kiume, wa kike, wa kiume, wa kike. Mtu mwingine anajidai, anajivuna kwamba mimi nina mbinu za kuzaa wa kike na wa kiume. Subhanallah, Allah anakupa zawadi, unajivuna badala ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamalizia aya anasema wayaj'alu man yashau aqima, kuna wale ambao Allah kisha kataa katika ilmu yake kwamba hawezi akapata mtoto, atakuwa ni ngumba, atakuwa ni tasa. Mtu atakwenda hadi Ulaya, atatolewa damu yote, awekwe damu nyingine, lakini Allah kisha kataa, hawezi akapata mtoto. Na mtu ana manguvu.
Ana pesa, lakini Allah kamnyima mtoto. Kwa nini Allah kamnyima mtoto? Hikma anaijua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na Muislamu lile linalompata linalomfika ni kusema alhamdulillah, usikufuru. Innahu alimun qadir, Allah ni mjuzi, tena kila kitu Allah kakipangilia. Huenda katika ilmu ya Allah, wewe ukipewa mtoto ni sababu ya yule mtoto kukuingiza motoni, ili Allah kuingize peponi, Allah akunyime mtoto. Ndugu zangu katika imani, jambo la kheri likikufika mshukuru Allah. Umeanza kujenga, umenunua uwanja, foundation ikapanda, ukaezeka, ukasafisha, ukahamia kwenye nyumba yako, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Katika ahadi aljahili, zamani huko walikuwa Waarabu wakimaliza kujenga wanaandaa walima. Walima ni chakula ambacho kinaandaliwa baada ya furaha, ima ni ndoa, ndoa imemalizika, kinaandaliwa chakula kwa ajili ya kumshukuru Allah. Umemaliza kujenga, nyumba imekamilika, andaa chakula, waite Waislamu wale wafurahi. Wewe uliandaa kile chakula kwa ajili ya kumshukuru Allah, umepiga hatua. Kuna watu wanakushinda ukubwa, wanakushinda umri, hata uwanja hawana. Wewe mtu mmoja una nyumba zaidi ya moja, kwa nini usimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio Allah amekujalia mke wako amejifungua salama, hata kama kajifungua kwa kisu, lakini mtoto yupo hai. Unafanya akika, unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ni neema. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, huu mwezi wa Muharram, hii kesho tarehe 10, usikosi kuifunga kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwangamiza Firauni na kumwokoa Nabii Musa alayhi salam. Na kubwa zaidi ni kutaraji malipo ya kufutiwa madhambi ya mwaka mzima. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi lhusna wa sifati lula atuwafikishe na siku ya kesho tuifunge. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe kila la kheri, Allah tuepushe na kila shari, Allah tusamehe madhambi yetu, Allah astiri aibu zetu, Allah wasamehe Waislamu waliotangulia mbele ya haki. Allah jalia kaburi zao kuwa bustani katika bustani za peponi. Wale ambapo katika neema Allah wazidishie neema, na wale waliopo katika adhabu Allah waondolee adhabu. Allah, na sisi tuliokuwa hai tunakuomba tupe husnul khatima. Allah tunakuomba tupe husnul khatima. Allah tunakuomba tupe husnul khatima. Allah tupe afya na nguvu za kukuabudu kwa usiku na mchana. Allah tudumishe katika ibada. Allah tufishe tukiwa ndani ya ibada. Allah tufufue siku ya Kiyama tukiwa katika kundi la wafanya ibada. Allah tufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.